Bwana, hapa ni Zanzibar, sehemu ambayo itakwenda kushuhudia mchezo wa awali wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya mnyama Simba Lunyasi kutokea Kariakoo pale Msimbazi Dar es Salaam dhidi ya Stellenbosch kutokea Cape Town nchini South Africa. Mchezo utapigwa katika dimba la New Amaan Complex, ni karibu nami tu mkono wangu wa kulia kutoka hapa nilipoketi hivi sasa na Heavyweight Dula. Ni muda wa kwenda kupata uchambuzi uliotondoka kuhusiana na mchezo ambao utapigwa kesho katika dimba la New Amaan Complex majira ya saa 10 jioni. Stellenbosch ni nani hasa? Lakini pia ipi ni ile threat tunaita ambayo atakwenda kukutana nao mnyama, lakini kama pia wana udhaifu ni upi ambao pia kama mnyama atautumia anaweza kwenda kupata kila ambacho anakitaraji katika mchezo wa kesho. Ikumbukwe mchezo wa kesho ni dakika 45 katika zile za kuhesabu, kwani utakuwa na mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa tarehe 27 kule katika jiji la Durban kule kule kwa Madiba kwa maana ya South Africa. Karibu hivi sasa hadi tamati. Langu jina anaitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Karibu tuzungumze na Heavyweight Dula. Ni muda wa kupata utondoti katika swala zima la uchambuzi siku hii ya leo. Bwana mzee wangu vipi?
Kwema, mambo anasemaje Jadu?
Uko sawa sawa?
Ah, niko vizuri ndugu yangu kabisa, nimefurahi sana kwanza, maana ni long time.
Tena ndugu yangu. Nadhani tunakutana hapa haikuwa kipaza hiki.
Haikuwa hichi tulikuwa kwa boss kule.
Sahihi kabisa. Kwema lakini.
Kwema, mambo anasemaje kaka? Ah, nashukuru ndugu yangu, nimekaribia.
Mimi nataka tuanzie kwenye kile ambacho jana kilitokea. Jana ilikuwa ni siku ambayo timu ya Stellenbosch inafanya mazoezi, lakini pia wachezaji wake wanazungumza na wanahabari. Moja kati ya mchezaji ambaye amezungumza, sikumkariri jina wala sikukariri taifa lake. Kitu pekee ambacho nimekikariri ni lafudhi yake, anazungumza Kiswahili. Ni beki wa timu ya Stellenbosch. Akawa anazungumza kuhusiana na Simba. The way anavyozungumza ni kama mtu ambaye anaitem Simba kama timu ambayo haikupaswa kushiriki haya mashindano kwa ule ukubwa iliyokuwa nao. Kwa upande wako ukiangalia ni kama Stellenbosch wameingiwa na ubaridi kabla ya kukutana na mnyama Simba, ama kwenye mpira hii inakuwa ni kama mind game?
Yeah, of course, kwanza huyo mchezaji mimi sijaona interview, lakini kwa ninavyowajua Stellenbosch pale mwenye uwezo wa kuzungumza Kiswahili ni mmoja, Brian Onyango Mandela, ambaye amewahi pia kupita Mamelodi Sundowns ingawa hakuwa na spell nzuri sana. Na sasa hivi yupo pale anaunda ukuta wa Stellenbosch akisambamba na Ismail Oliver Toure ambaye aliwahi kuja hapa Tanzania kucheza dhidi ya Yanga dhidi akiwa Marumo Gallants kwenye hatua hii ya nusu finali. Sawa. Of course yuko sahihi, si unanielewa, yuko sahihi kwa sababu yeye ndo huyo Mandela anaitwa huyo. Brian Mandela Onyango ni Mkenya by the way, ni Mkenya. Kwa hiyo ndio maana anakichapa Kiswahili vizuri, lakini by the way pia ni anaijua Simba kwa sababu ukishakuwa Mkenya manake automatically utakuwa unapata zile feelings za ukubwa, jinsi ambavyo Simba inapewa heshima East Africa, na ndio timu ambayo currently ipo kwenye top 4 ya vilabu bora barani Afrika, ikiwa ni pekee kwenye timu pekee za kwenye timu zote manake za ukanda huu, sijui unaelewa, za CECAFA.
Ndio maana akichapa Kiswahili.
Yeah. Kwa hivyo alikuwa sahihi by the way. Kwa sababu gani? Hawa wametoka kumknockout Zamalek. Zamalek ni miongoni mwa timu bora barani Afrika, si ndio? Lakini kwenye michuano ya CAF Champions League nikizungumzia, kumekuwa kuna kauli kwamba Simba mara nyingi huwa akishiriki anaishia robo finali. Lakini kawatizame Zamalek, mara ya mwisho kufuzu hatua ya robo finali na kuprogress mpaka mbali zaidi ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo walifika mpaka finali wakapoteza na Al Ahly. Lakini watu wanabidi pia waelewe hao Zamalek kwenye hatua 10 za makundi ambazo wamewahi kushiriki, hatua 10 za makundi wamefuzu kwenda robo mara mbili, manake katika hatua zingine zote wamekuwa wakimaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo manake hapo haraka haraka wanabidi wampe heshima pia Simba kwa kama ambavyo na mara nyingi Jadu mimi nimekuwa nikizungumza mimi Heavyweight, jinsi ambavyo Simba inachukuliwa ndani ya Tanzania ni vitu viwili na jinsi ambavyo Simba inachukuliwa nje ya Tanzania. Nimezungumza sana. Yaani huyu Brian Onyango anakuja tu kuongezea kwenye kile ambacho mimi nimeshawahi kukigusia. Simba inavyopewa heshima nje ya Tanzania ni sio, yani sio kabisa sawa na inavyozungumzwa ndani. Yaani ni kama timu ya kawaida, timu ambayo sijui ikienda nusu haistahili, ikienda top 4 haistahili, ikifanya hivi oh imefanya hivi. Yaani vitu vya ajabu. Kwa hiyo huyu Brian Mandela apewe hongera, tayari ni legend huyu. Yeah.
Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na ubora wa Stellenbosch. Kwa mtu ambaye haifahamu Stellenbosch na anatamani kuja kuangalia mchezo huu wa kesho, ni ladha aina gani atakwenda kukutana nayo kwa kuwa anamfahamu Simba tu, Stellenbosch amfahamu?
Of course Stellenbosch ana, kwa bahati mbaya au nzuri, ana sura zaidi ya mbili. Nikisema ana sura zaidi ya mbili ni kwamba ni timu ambayo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho imeonekana ina indicator ya kuruhusu magoli. Imeruhusu magoli 10 ikiwa ndo timu iliyoruhusu magoli mengi zaidi katika timu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya robo finali. Umeelewa? Lakini at the same time ni timu ambayo imeingia hatua ya nusu finali ikimtoa Zamalek pasina kuruhusu goli. Na kwa Zamalek ikiwa ni kwa mara yao ya kwanza kihistoria kushindwa kufunga goli katika edition, yani kwenye leg zote mbili manake home and away kwenye knockout tournament katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa haraka haraka unapata picha kwamba hii timu imetoka kuruhusu magoli mengi makundi, lakini imefika kwenye knockout stage imebadilika na haijaruhusu bao, sawa? Japokuwa imeconsume magoli, imeconcede zile attempt nyingi ambazo ililazimika huyu Sage Stevens kuokoa. Lakini by the way katika mchezo ambao waliruhusu katika hayo mabao 10, mabao 7, umeelewa, wameruhusu dhidi ya RS Berkane, maana dhidi ya timu moja. Lakini wakaruhusu mabao mawili dhidi ya Stade Malien, lakini hawakuruhusu bao hata moja katika michezo yote miwili dhidi ya Lunda Sul. Nafikiri unapata picha. Na katika mchezo ambao wameruhusu mabao mengi zaidi ni dhidi ya RS Berkane, ambapo Sage Stevens ambaye ndo goalkeeper namba 1 ambaye ndo captain pia wa kikosi alikosekana, akacheza Oscar Masuluke ambaye ndo aliruhusu magoli yote matano, na manne kati ya hayo yote ilikuwa blanda yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa haraka haraka Simba hawezi kupata hiyo favor ya kumkosa goalkeeper namba 1 kama ambavyo habari zilisambaa mwanzo. Kwa maana hiyo watakutana na timu ambayo ina sura mbili. Hiyo nimezungumza kwenye michuano. Lakini ukija kwenye ligi, kwa mfano ni timu ambayo imeruhusu magoli machache, magoli 17. Ni timu mbili tu ambazo zimeruhusu magoli pungufu zaidi kuliko Stellenbosch ambao ni Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates, zote zikiruhusu mabao 14 14 wametai. Alafu anakuja Stellenbosch. Kuna timu inaitwa Royal AM nayo imeruhusu mabao 14, lakini hatuwezi tukaihesabu kwa sababu imecheza mechi 8 tu na baada hapo ikaondoshwa kushiriki ligi ya Premiership Betway kutokana na ile matatizo ya kiudhamini, manake vilabu vingine vilipiga kura aondoshwe, kwa hiyo hatumuhesabii, manake hao wengine wote wamecheza mechi nyingi, umeelewa? Mechi takriban 22 kama kumbukumbu zangu haziko. Kwa hivyo tukija kwa huyu Stellenbosch unapata picha pia kwamba hata kwenye ligi sio timu ambayo imekuwa ikiruhusu sana mabao. Lakini sehemu ya tatu pia ni kwenye MTN 8 ambapo Mamelodi Sundowns aliondoshwa na huyu kwenye nusu fainali. Katika tai zote mbili Mamelodi Sundowns ameshindwa kufunga bao na amefungwa bao moja kwenye michezo yote miwili, bao 1-0. Kwa hiyo kwa haraka haraka pia ukijaribu kuangalia uzani wa Mamelodi Sundowns, na Mamelodi Sundowns inajulikana ni timu ambayo inafunga sana mabao, lakini imeshindwa kufunga bao hata moja katika tai zote mbili za MTN kwenye nusu fainali ya michuano hiyo. Na inakuwa ni kwa mara ya kwanza toka walivyofanya hivyo dhidi ya Orlando Pirates of course msimu wa 2022-23. Mechi zote mbili Mamelodi alipoteza, ya kwanza alitoa sare ya 0-0, ya pili amepoteza 3-0. Kwa hiyo Stellenbosch ndo amekuwa na ujasiri huo wa kutoruhusu bao kwenye mechi mbili za mtoano dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Nachojaribu kusema ni kwamba kama kuna shabiki anaamini kwamba Stellenbosch anafungika ama anaruhusu, basi atoe hiyo idea, kwa sababu ni tofauti anavyocheza kwenye mashindano ya kawaida na akicheza knockout stage.
Yes, akicheza knockout stage, nilikuwa naelezea, akicheza knockout stage anakuwa mbaya kwenye kutoruhusu magoli.
Na hii ni mechi ya knockout. Kuna wale ambao wanaambia alipigwa goli 5, yule alipigwa 7, na sisi tunaweza kupata goli 3 hapa.
Sasa na kwa bahati nzuri mimi nachoamini ni kwamba kwa sababu hapa tuko kwenye swala la kitaifa, nachoamini ni kwamba Simba anaenda kushinda mabao mengi. Sasa issue iwe hivi, mimi nazungumza sasa hivi mapema kabisa, Simba anakwenda kushinda huu mchezo, sawa, kwa aggregate ambayo itamfanya kurahisisha safari yake ya kwenda fainali. Sasa akishashinda, nataka ile kipindi namuelezea Stellenbosch alivyokuwa mgumu kuruhusu mabao kwenye hatua za knockout stage, wazingatie hilo, sio, unaelewa? Wasije wakasema mbovu Zamalek katoka kutolewa kwa mara ya kwanza, ashindwa kufunga magoli yote kwenye tai zote mbili kwenye knockout stage. Sawa, bingwa mtetezi by the way. Anaenda anacheza na Mamelodi Sundowns kwenye MTN 8. Mamelodi anashindwa kufurukuta mechi zote, anafungwa 1-0 mechi ya kwanza, anafungwa 1-0 mechi ya pili. Umeelewa? Watu wasianze kuchukulia huyu mbovu. Umeelewa? By the way, kwa hiyo ni timu ambayo Watu wanabidi waipe heshima. Imagine amecheza na opponent wangapi mpaka sasa? Ameruhusu mabao dhidi ya opponent wangapi? Wawili. Manake RS Berkane pamoja na Stade Malien, wengine wote ameshindwa kuruhusu bao. Kwa hiyo sasa baadaye Simba akishakuwa amempiga 4 wasianze kusema oh, huyu mbovu. Maana ndo tunapoelekea. Ndo tunapoelekea. Sasa nawapa kabisa.
Changa huyo.
Ehe.
Timu ngeni.
Timu ngeni mara yake ya kwanza kushiriki, na by the way hii inakuwa timu ya tatu by the way kushiriki na kufika mpaka hatua ya nusu finali kutoka South Africa kwenye debut season. Maana debut season msimu wake wa kwanza kushiriki. Ameshawahi kufanya hivyo Super Sport United msimu wa 2016 17 alifika mpaka finali kacheza na Mazembe kwenye kombe hili hili. Amewahi kufanya hivyo pia, kuna timu inaitwa huyu Marumo Gallants. Kwenye debut season yake amefika, umeelewa? Huyu anakuwa watatu. Umeelewa? Ambapo amefika knockout stage kwenye edition yake ya kwanza kushiriki. Kwa hiyo watu wasichukulie poa, lakini South Africa nafikiri unaelewa, Mamelodi, Orlando wapo kwenye Champions League na wana perform vizuri. Kuna huyu Stellenbosch. Kwa hiyo hii factor zote akishaondoshwa na Simba, wasiseme ah, huyu mbovu. Naambia mapema kabisa, mapema naambia. Wasiseme huyu mbovu, kwa sababu wewe ulikuwepo jana Jadu, kipindi Ahmed Ally anafanya hamasa mpaka usiku. Mpaka usiku anafanya hamasa ili watu waende kusaidia wachezaji kupata morali ya kuweza kupambana kwenye huu mchezo. Sasa by the way, zile jitihada zote watu wasije wakasema ah, alafu tunakuja na wataja wachezaji hatari.
Threat ya Stellenbosch ipo wapi?
Threat ya Stellenbosch, jambo la kwanza ni timu ambayo pia ina sura mbili kwenye kushambulia. Inaweza ikakuadhibu kwenye transition, lakini at the same time inaweza ikafanya build up na kuweza kufunga mabao. Hivyo vyote ni threat, lakini by the way kutokana na muda mimi nimesha review sana huu mchezo, lakini by the way nataka nigusie jinsi gani ambavyo kuna baadhi ya wachezaji, kulikuwa kuna wachezaji ambao wapo kwenye list ya wachezaji ambao mimi nawaamini kwamba wanaweza wakawa na performance nzuri, lakini kwa bahati mbaya lazima niwaambie watu ukweli. Wachezaji wa Stellenbosch wana viwango ambavyo vinapanda na kushuka. Mechi hii anaweza akakupa hivi, mechi ijayo akakupa kitu tofauti, akakusurprise. Ndio shida ya wachezaji wa Stellenbosch. Lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya performance. Kwa mfano, kuna mtu kama Ashley Cupido, hatuwezi kumdiscuss sana, hayupo kwenye michuano, lakini ndo run up kwenye wachezaji waliofunga mabao mengi kwenye kikosi cha Stellenbosch kwenye Betway Premiership, yani ligi ya South Africa. Wa pili anaitwa Devin Titus, ambaye Devin Titus amefunga mabao 6 na amecontribute mengine 4. Maana yake katika mechi 22 ameweza kufanikisha upatikanaji wa mabao 10 na ndo top scorer kwenye kikosi cha Stellenbosch, si ndio? Huyu jamaa hata kwenye hii kombe la shirikisho ana bao moja, kwa sababu ukitoa Andre Ernest Dejon ambaye ndo ana mabao mawili, wengine wote wamefunga bao moja moja. Nafikiri unapata picha kwa nini nakwambia wana kiwango cha kupanda, na sababu tumezoea timu zingine kuna mchezaji kafunga matano, manne, kwa mfano kama Simba ukija Kibu matatu, lakini hao unakuta bao huyu mechi kafunga huyu, mechi ijayo kafunga huyu, mechi ijayo kafunga huyu, kwa hiyo kokote wanaweza kwa kuadhibu. Sawa. Kwa hiyo kuna huyo ambaye yeye kwenye ligi ana perform vizuri, lakini kwenye kombe la shirikisho ana bao moja, na ni mchezaji ambaye amewahi kula tuzo binafsi ya mchezaji bora wa michuano ya Carling Cup Tournament, ambapo alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu, pamoja na kwamba timu yake ilikuwa knocked out kwenye hatua ya robo finali na Marumo Gallants, lakini yeye aliweza kupewa tuzo hiyo wakiamini kwamba huyu ndo mchezaji aliyoperform vizuri zaidi kwenye hiyo tournament. Ni bonge moja la fundi, sawa, na ana perform kwenye high level, ni winga, ni mchezaji mwenye uwezo mzuri sana. Simba Sports Club wanapaswa waangalie jinsi gani ya kuzuia zile threat za huyu dogo ili asiweze kuwaadhibu, umeelewa? Lakini kuna mwamba mwingine anaitwa Rohlonoholo Bradley Mojela. Rohlonoholo Bradley Mojela. Huyu watu watashangaa kwa nini nimemtaja. Kwa watu wanaofuatilia DStv Premiership watasema huyu ana goli moja. Uko very correct. Ana goli moja pekee katika mchezo dhidi ya Polokwane City, lakini alifunga goli kali ambalo limeingia kwenye contender ya magoli bora ya msimu. Kwa sababu kuna huyu alafu kuna mwamba anaitwa Fawaz Bezadini ambaye naye goli lake perhaps linaweza likachukua goli bora la msimu. Alilifunga karibu yadi 60 kutokea umbali wa goli la mpinzani katika mchezo wa Cape Town Derby dhidi ya Cape Town City tarehe 25 Septemba mwaka 2024 mwaka jana, na alikachaguliwa goli bora la mwezi Septemba. Achana na hilo, kuna la huyu mwamba la Bradley Mojela. Huyu jamaa kwa nini nimemtaja? Kwa sababu amekuwa mbaya sana kwenye decisive matches. Si unanielewa? Kwenye decisive matches amefunga bao katika nusu finali ya MTN dhidi ya Mamelodi Sundowns. Finali wakaenda kucheza na Orlando Pirates wakala chuma 3-1. Ile moja lile kafunga huyu mwamba. Kwenye michezo ya qualification kabla ya kuingia makundi wamecheza dhidi ya Vita Club, wamefunga home and away. Si unanielewa? Kwa hiyo huyu mwamba unapata picha haraka haraka ni mchezaji wa aina gani inapokuja big stage. Orlando Pirates ni yes.
Orlando Pirates amefunga goli la kumtoa Mamelodi Sundowns kwenye michuano ya MTN 8.
AFL.
Anakuja anafunga bao katika fainali dhidi ya MTN ambayo huyu Mamelodi ndo kinara wa kombe lile nyuma ya Kaizer Chiefs akiwa na makombe 13, Kaizer na makombe 15. Amemtoa, lakini ilikuwa ni la tatu mfululizo anachukua. Lakini hakumtoa maana yake aliwafunga timu ambayo ni nzuri. Kwenye qualification kabla ya kuingia makundi pengine wasingeingia, lakini effort yake ya kufunga mabao yote mawili ni mshambuliaji, na kwa sababu Ashley Cupido anakosekana, automatically naamini anaweza akacheza yeye pamoja na Andre Ernest De Jong kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo huyo ni mchezaji wa pili. Uliza swali kaka.
Kabla sijakukatisha kumalizia, nataka nikuulize swali ambalo si halihusiani na mchezaji. Kwa namna ambavyo umeeleza wewe, nikilinganisha na namna ambavyo watu wanaichukulia Stellenbosch, ni kama Simba hatakiwi kuwa na too much pressure kwenda kukutana na Stellenbosch kama ambavyo pengine angeenda kukutana na Mamelodi ama Orlando.
Yeah.
Mpaka sasa South Africa ndio timu ambayo ina timu nyingi kwenye michuano ya CAF, timu tatu, mbili klabu bingwa, moja ambayo ni Stellenbosch kwenye kombe la shirikisho. Tanzania tuna moja tu, Simba Sports Club.
Simba Sports. Yeah.
Kwa nini hatupaswi kuhofia timu kutoka South ambayo imeonekana South Africa imejipambanua na imetoa timu nyingi? Kwa nini hatupaswi kuogopa timu yoyote ile kutoka South Africa? Bora tu imeenda kutoka South. Kwa nini tusiwe na hofu nayo, kwa kuwa nchi yao imeonyesha kwamba timu zetu kutoka huku zote, yoyote ile, haijalishi ni ndogo ni kubwa, ina uwezo wa kufika hatua za juu.
Unajua Simba, mimi nachoamini mimi Simba michuano hii wameshiriki mingi sana na wamekutana na timu za kila aina za kwenye kila stage. Sawa eh? Na kinachoniaminisha zaidi ni kwamba wametoka kumtoa timu kutoka Misri ambayo ni nadra sana timu kutoka Misri kuitoa ikiwa imeshakutangulia bao mbili. Nimesema, nimesha kuzungumza hii record, nikasema Simba inakuwa timu ya tatu kufanya hivyo toka mwaka 1975, 2018 na Simba inakuwa ya kwanza 2025, sawa? Lakini imeweza. Tafsiri haraka haraka, mimi kwa uwezo wangu siwezi kuishauri Simba jinsi gani ya kuapproach huo mchezo. Sio wao wanajua vizuri. Na kingine, Fadlu ni South Africa na ameshawahi kuifunga Stellenbosch kwenye Premier League. Kwa hiyo anawajua.
Matola amecheza South Africa.
Na Matola amecheza South Africa, wanawajua. Lakini mimi kwa sababu na mara nyingi nawalisha wadau, lakini vile vile ni mtu ambaye naweza nikatoa ushauri kwa kutokana na upande wangu. Nafikiri ni timu ambayo Simba yani ipo ndani ya uwezo wa Simba. Yani ipo ndani ya uwezo wa Simba kwa sababu the way kumtoa Zamalek sio kigezo. Al Masry amemfunga Zamalek, sio umeelewa? Amefunga timu zigogo, na nafikiri kabla ya mchezo nilikwambia, nakwambia kabla ya mchezo watu waliposti amefunga Pyramids, baadaye mbovu huyo, nini Mwamposa, unajua zile. Kwa hiyo ndo sisi wa Tanzania ndo tuko hivyo, lakini Stellenbosch ipo, ni timu ambayo ipo ndani ya uwezo wa Simba. Na kama mchezaji threat ana magoli 6, sijui ana goli 1 kwenye kombe la shirikisho. Ronald Holo ana goli 1 kwenye Betway Premiership. Ana magoli mawili ambayo ameyafunga kwenye qualification stage, kwenye group stage hajafunga, kwenye knockout stage hajafunga. Tafsiri haraka haraka, wachezaji wake wa kupanda na kushuka wanaweza kukutana na changamoto. Na kwenye labda tuje kwenye udhaifu kwa sehemu ya kumalizia, kwa sababu wachezaji wengine wote nishawatajataja katika mazungumzo kwa kina Fawazi hao, ni kwamba miongoni mwa kitu ambacho nakiopti kwa Simba ni goli la nje ya box. Simenielewa? Kwa sababu ukijaribu kuangalia aina yao ya uchezaji wa jamaa wamekuwa wakiacha eneo kubwa sana nyuma ya safu yao ya kiungo. Umeelewa? Nyuma ya safu yao ya kiungo kunaachwa na space kubwa, na ndio maana unaona katika mchezo dhidi ya RS Berkane waliopoteza 3-1 baina ya beki na viungo, kwa sababu wanakuwa wanajifanya wanaenda kupress, alafu press yao sio effective. Unavovuka ile mstari wao wa kwanza unakuta eneo la kiungo liko empty, safu ya mabeki iko mbali kwa sababu ya kuogopa kupress, kunakuwa na space kubwa, na ndio maana katika mchezo dhidi ya RS Berkane utaona Reda Haji aliweza kupokea pasi kutoka kwa clearance ya Yusuf Dawa. Yaani Yusuf Dawa aliclear mpira, unatua kwenye safu ya kiungo unamkuta Reda Haji akiwa na space ya kufanya dribble kadhaa kabla ya kufanya attempt na kufunga bao la nje ya box. Lakini bao jingine limefungwa na Amman Majani katika mchezo dhidi ya Stade Malien, bao la nje ya box, shuti kali umbali mrefu. Sasa imagine unaenda kucheza na Elie Mpanzu ambaye
Amedhihirisha dhidi ya
dhidi Al Masry, of course, goli la mwanzo anatia chuma. Umeelewa? Imagine wewe unaenda kumwachia space nyuma ya safu yako ya kiungo. Kuna Kibu Dennis. Kwa nini asifunge bao la nje ya box? Kwa hiyo ni eneo lao la kwanza, lakini eneo lao la pili hawa jamaa wameconcede penalty. Maana yake somehow hawawezi, ukabaji wao sio mzuri.
Wako aggressive sana, na nikiangalia wachezaji wa Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakaa sana na mipira. By the way, ili uweze ku win penalty lazima uwe na wachezaji wenye skills ya uwezo wa kuingia ndani ya penalty box na kuhadaa mchezaji, hata muamuzi pia by the way ni faida, lakini zaidi zaidi tunatazama jinsi ya kumhadaa mlinzi. Unaficha mpira alafu unamwachia mwili anaucheza, inakuwa yani Simba ina uzoefu, yani sijui nikueleze vipi. Yani Simba kwa kifupi inajua ifanye nini. Ehe, yani sina cha kuiambia, yani Simba inajua inafanya nini. Na jingine hawa naona ni wachezaji ambao kwenye mipira juu, pamoja na kwamba imezoeleka wachezaji wa South wanakuwa na miili mikubwa, wanakuwa wana uwezo wa kupambania nini, lakini by the way kama tukitumia vizuri zile set piece, nafikiri ukireview tu mechi zote mbili dhidi ya Berkane, umeelewa, lakini sana sana ile walioshinda 3-1, kuna picha nzuri unaweza ukaipata zaidi, umeelewa, set piece ambako kuna specialist pale Simba Jean Charles Ahoua ambao watu wanamdharau, lakini mind you katika michezo ya Afrika CAF competitions kwa ujumla wake unaambiwa asilimia 52.3 magoli yanafungwa kutokana na impact ya set plays, corner, indirect free kick, direct free kick. Hizo zinaamua asilimia 52.3 ya magoli yote ya knockout stage ya michuano ya kombe la shirikisho pamoja na CAF Champions League. Sasa unamdharau mchezaji ambaye ana hiyo quality, anaweza akafanya jambo, na of course wachezaji wa kupiga vichwa wapo. Nafikiri Steve Desse Mukwala anajulikana amefanya nini kwenye ligi, amefanya nini dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo kama naona kabisa Fadlu anaweza akaanza naye kwenye kikosi, kuna possibility hiyo wakakutana na hiyo kadhia, umeelewa? Hao ni sehemu ya madhaifu yao, lakini ni timu ya kawaida.
Mimi bwana Dula nataka tusimalize maneno hii iliyobaki, watu wakate tiketi waje hapa New Amaan Complex waende kwenda waweze kwenda kushuhudia burudani ya kabumbu. Bila shaka mpaka sasa umepata moja ama mbili ama tatu katika kile ambacho amekizungumza Heavyweight Dula ama bwana Abdallah kuhusiana na mchezo wa kesho ambapo utapigwa katika dimba la New Amaan Complex majira ya saa 10 jioni. Moja ya mambo ambayo mpaka hivi sasa Simba wanayapigia kelele zaidi ni eneo la mashabiki, wakiamini ya kwamba shabiki ni moja kati ya eneo ambalo linakwenda kuchagiza kupata ushindi, na si ushindi tu, ni ushindi wa mabao mengi zaidi, kwa sababu wana mchezo kule Afrika ya Kusini. Sisi Ayoma Media tupo hapa, lengo letu ni kukuletea mfululizo wa matukio ambayo yanahusu mchezo wa kesho kuanzia kabla ya dakika 90 na hata baada ya dakika 90. Tutakuwa hapa na mimi ni kushauri tuwe karibu na peji zetu ili uweze kuburudika na kuhabarika na yale ambayo yataendelea hapa Zanzibar. Naitwa Jadu, kwa heri ya kuonana.
Habari yako?